Kumbe katika ulimwengu wa roho wamepanga maakida, wamepanga majemedari, wamepanga vikosi vyao kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Lakini njia ya kuwamaliza, Mungu atatuma malaika wake aje awaangamize.
Amen. Amina. Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Njia ya tano, atawatesa katika ndoto.
Amina.
Kama vile wanavyokutesa wewe katika ndoto.
Amen.
Ukilala unaona vita vya ajabu.
Amina.
Mara wanaua watu, mara wanakupeleka makaburini, mara wanakukimbiza.
Amen. Amina.
Ndivyo itakavyotokea kwa watesi wako.
Amina.
Muulizeni mke wa Pilato, kabla ya Kristo kuuawa, nini kilimtokea?
Amen. Amen. Amina.
Biblia inasema alipoenda kalala, akateswa sana katika ndoto.
Amen. Amina.
Alipoamka akamwambia mume wake, usiseme neno juu ya huyu mtu, manake damu yake ni hatari.
Amen. Amina. Amen.
Nimeteswa mengi sana katika ndoto.
Amen. Amina.
Manake mke wa Pilato miongoni mwa wachawi waliokuwa wanafikiri watainywa damu ya Yesu, naye alikuwemo.
Amen. Amen. Amina.
Akajaribu kuipima kabla ya Kristo kuuawa msalabani.
Amina.
Akaona, mbona kila nikipeleka kombora haziendi?
Amen.
Mbona rada naona chenga?
Amen.
Mbona naona kama mapipa yananiangukia?
Amina.
Akasema mume wangu asije akahusika.
Yes.
Akamwambia Pilato, usiseme neno juu ya huyu mtu.
Amen.
Mateso niliyoyapata ni mengi kuliko unavyofikiri.
Amen. Amina.
Nimelala usiku naona mara malaika wananipiga fimbo, mara nachapwa mijeledi.
Amen. Amina.
Huyu mtu si wa kawaida.
Amina.
Kama waliteswa kwa ajili ya Kristo, kwa nini na wewe wanaokufikiria mabaya wasipigwe kwenye ndoto?
Amen. Amina.
Lazima wateseke kwenye ndoto katika jina la Yesu.
Lazima wateseke.
Uko tayari wateswe?
Amina.
Hebu sema kwenye ndoto leo maadui zangu wateseke. Biblia inasema katika Mathayo 13:25. Hebu tusome pale. Tusome haraka haraka.
Mathayo sura ya
13:25.
13:25. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Katikati ya nini?
Ya ngano. Akaenda zake.
Akaenda zake. Haleluya.
Amen.
Maana yake sisi adui anakuja kwenye ndoto kwanza.
Amen.
Vita unayosikia ya roho inaanzia kwenye ndoto.
Amina.
Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, walipandiwa, kuna mtu alipanda ngano.
Amen.
Lakini alipotoka kwenda kulala, adui akaja akapanda magugu ndani yake.
Amina.
Ngano ni neno hili la Mungu tunalokupandia leo.
Amen.
Na Biblia inasema katika Ayubu, Mungu huyafunua masikio ya watu usiku wa manane na kuyapiga muhuri mafundisho.
Amen. Amen.
Manake yale tunayokufundisha yanakuja kupigwa muhuri wakati umelala.
Amina. Amen.
Sasa nini kinatokea? Mtesi anakuja usiku, anaona neno limepandwa ndani humu.
Yes.
Na neno ndio Mungu mwenyewe.
Amen.
Neno ndio ushindi wenyewe.
Amina.
Anachofanya ni kupanda magugu katikati ya zile ngano.
Amina. Amen.
Ngano katikati ya lile neno. Kwa hiyo neno linazimwa kupitia magugu.
Amen.
Magugu ni mambo yake ambayo anayajua yeye.
Amina.
Ndio ile sasa anakulisha nyama, anakuja anakufanya vitu vya ajabu.
Amina. Yes. Amina.
Lengo ni kuzofisha ile ngano ambayo ni neno lisifanye kazi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ujifunze sana, uombee sana malango ya ndoto.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana katika Waamuzi anasema walichagua miungu mipya, ikawa vita malangoni.
Amen. Amina.
Malango yako ya ndoto kuna vita kali sana.
Amina.
Ombea sana hayo malango ili upate kufanikiwa.
Amina.
Hapa leo kuna watu hawana ndoto. Toka mwaka huu umeanza, mtu hajawahi kuota ndoto, hata iwe nzuri iwe mbaya.
Yes.
Amezimwa kabisa, yuko gizani.
Amen.
Mwingine akiota amesahau.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na hii vita ya kusahaulisha watu ndoto haikuanza leo.
Kabisa.
Ukisoma Habakuki sura ya 3, Mungu anamwambia iandike njozi hii. Maana yake alijua watamsahaulisha. Akamwambia utakapoamka, utakapoota iandike.
Yes. Amen.
Ndio maana unatakiwa ujifunze sana.
Unapoota saa hiyo hiyo unaandika njozi.
Amina.
Ili usije ukaisahau. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kuhani unatuchosha sana wewe.
Kuhani endelea, tunakuelewa baba.
Nataka leo ufunguliwe kupitia maombi ambayo tunakufundisha leo.
Amen.
Kama iko vita ambayo umeibeba kama wewe usiibebe tena.
Amina.
Nitakwambia kitu kimoja. Jana vilitoka vitu vya ajabu sana hapa. Sema amina.
Amen.
Ndio maana tulisema toka Jumapili kwamba tuna vita, tuna mapambano.
Amen. Kabisa.
Ni lazima tunapokuwa tunaomba tuombee sana watumishi.
Amina.
Na kazi ya kuharibu uchawi ina vita sana.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sababu asilimia kubwa ya watu wengi wamependa sana kuishi katika giza.
Amen.
Kama vile mhubiri aliyekutangulia alipokueleza habari za giza na nuru.
Amen.
Watu wengi wamependa giza ili wafanikiwe.
Yes. Amina.
Sasa inapokuja mtu anaongelea habari za nuru na kuwaweka watu nuruni, lazima vita inaingia.
Amen. Amen. Kabisa baba.
Lazima mapambano yanainuka.
Amina.